Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na Mwalimu Medad Kyabashasha, na leo kikubwa tunachokifanya ni kuhusiana na ukombozi wa ulimwengu wetu, kwa sababu tayari Wakristo tuna mafundisho tangu mwanzo kwamba ukombozi wa ulimwengu tulitolewa kupitia Yesu, kwamba tunapata ukombozi wa ulimwengu, ukombozi wa dhambi zetu kupitia Yesu. Lakini tumefanya kipindi hivi karibuni na Mwalimu Kesedee, yeye anasema kwamba ukombozi wa ulimwengu unafanyika kupitia Ismaili kwenda mpaka kwa Mtume Muhammad, wakati sisi huwa tunajua inatoka kwa Ibrahim, Isaka, alafu Yesu Kristo. Kwa hiyo mwalimu akasema tufanye kidogo ufafanuzi, kuna mambo ambayo yamekoseshwa pale, ndio maana tukawekewa Ismaili badala ya kuwekewa Isaka. Mwalimu bwana, karibu sana. Tulifanya kipindi na Kesedee, katoa reference nyingi na kuna kwa kiasi fulani tuliona kama kuna ukweli kwa yale aliyokuwa anayoongea. Kwa hiyo karibu hapa, kama tunapinga au tunafanya nini, tufanye tuonyeshe utaratibu wake na ukoje. Karibu sana mwalimu, habari za leo?
Aisee, nashukuru Mungu ni salama.
Ndio.
Bwana Simulizi, nashukuru kile kipindi ambacho ulifanya na Kesedee nilikiona vizuri tu. Kimsingi maelezo ambayo alitoa Kesedee kuhusu kwamba ukombozi kwa mjibu wa Mwanzo 12 ile kwamba uliokusudiwa ni uzao wa Nabii Ismail ili ukombozi upitie pale, alafu baadaye akasema kuja Muhammad. Kimsingi yote aliyofundisha hayana ukweli wowote.
Okay.
Yeye alikuwa anasoma maandiko mengi mengi tu asiyojua maana yake wala kusudio lake.
Ndio.
Na kwa kuwa uzuri maandiko hayo yote nimeyanukuu, nitakuja kuyafafanua moja baada ya jingine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Maana maandiko yanasema kwenye Petro wa kwanza 3:15 kwamba tumjibu kila mtu atuulizaye tumaini la imani yetu, lakini kwa upole na kwa hofu. Kwa hiyo nitajibu ya mambo yote ambayo ni upotoshaji mkubwa kimsingi, na haya mambo yanaweza kuwafunga Waislamu wakaendelea kubakia kwenye Uislamu wakiamini kwamba wako kwenye njia iliyo sawa, kitu ambacho si sahihi kabisa. Najua Bwana Simulizi, Biblia si kama vitabu vingine ambacho unaweza ukasoma tu kaelewa elewa, kama si kitabu cha hadithi wala cha historia kwamba naweza nikasoma tu nikaelewa elewa mimi mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Kama ingelikuwa ni hivyo, tusingeenda vioni miaka mingi kujifunza baada ya Biblia.
Sawa sawa.
Biblia ina kanuni zake, ina taratibu zake, na hata unaposoma andiko fulani, kifungu kizima au sura, kuna mambo mengi inabidi ujiulize, alafu yale mambo unayojiuliza inabidi upate majibu yake. Sasa mtu anapokurupuka tu maadamu anaona ile andiko, anasoma alafu anaanza kutoa mawazo yake, kimsingi anakuwa anapotosha.
Sawa sawa.
Na hata Qur'ani imewahi kuonya, nasema usipite unafundisha na kusema mambo usiokuwa na ujuzi ama elimu nayo, maana siku ya mwisho hakika utaulizwa. Kwa hiyo unapoona mtu kama Kesedee anatoa maandiko mengi asiyojua maana yake na kuyapa tafsiri ambayo ni potofu, siku ya mwisho ataulizwa kwamba kwa nini ulikuwa unapotosha watu, vitu ambavyo kama ulikuwa vijui ungeuliza wanaojua wakusaidie.
Sawa sawa.
Lakini wakati mwingine Kesedee anafanya makusudi kwa lengo ambalo nilisema toka siku ya kwanza, kwa lengo la kuinua Uislamu na kulazimisha Uislamu uonekane kama dini ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo lengo. Unakuta mara nyingi wanashambulia Biblia, wanakuambia Biblia imeharibiwa, sio kitabu cha Mungu, hakiaminiki, hakina maana, kimepoteza mwelekeo, kimeongezwa ongezwa maneno na watu tu, wamebunibuni Biblia wenyewe, sio Mungu akijui kabisa. Na Waislamu wanakipinga. Lakini hawa wakikwama, wanapotaka kumdasua Muhammad, wanakimbia kwenye Biblia, sema soma Isaya, ala soma nyinyi mmesema imeharibiwa, hatusome kitabu kilichoharibiwa. Sasa wanapoona andiko ambalo kama linawaungaunga mkono, wanasema hili liko sawa, lijaharibiwa. Wakiona andiko ambalo kama linawapinga pinga, sema hili limeharibiwa. Sasa hiyo kwa kweli ni akili ya upinzani uliokithiri, na ni msemo wa vijana wa mjini leo ni kujizima data.
Sawa sawa.
Huyu bwana Kesedee alianza kutoa maandiko mengi kwenye Mwanzo 17 na alisema kwamba Wakristo tunaongea bila elimu ya kusema kwamba ukombozi ulipitia kwa Isaka. Anasema tunaongea bila elimu kwamba hatuna andiko lolote ambalo linaonyesha kwamba kutoka kwa Ibrahimu kuja Isaka Yesu. Anasema hilo andiko hakuna. Na Kesedee akajisifia sana kwamba hakuna pasta mwenye kuvunja hoja zangu. Sisi hatuna uwezo wa kuvunja hoja za Kesedee, bali maandiko ndio yenye uwezo wa kuvunja hoja za Kesedee. Maandiko ndio yatavunja hoja za Kesedee kwa kuzifafanua yale maandiko katika muktadha wake.
Sawa sawa.
Pia Kesedee akasoma kwenye Mwanzo 17 pale, akaanza kuelezea, akasema kuna Biblia inasema ndio, nyingine nakataa.
Ndio.
Na aliposema neno ndio, anaruka tu, unaona, anaiweka pembeni. Hataki kwenda mbele. Mbona Mungu alimwambia sema mwanani ilisema ndio, yaani kwa maana ndio upande wa baraka za kimwili.
Lakini ukienda mbele anasema hapana, baraka za kiroho ni kwa nani? Ni kwa Isaka. Huko hataki kufika Kesedee. Anasema unaangalia Biblia inasema, usoma ufafanuzi, inasema ndio, anasema iweka pembeni. Unaona ndio hiyo inakubali. Hii hapana, inakataa. Kwa hiyo zinapingana. Ni upotoshaji wa kiwango uliokithiri. Na si kwamba
Mwalimu, hiyo tukisema ni upotoshaji ni kivipi wakati kweli tulisoma Biblia, ile Biblia anasema ya neno, tukaona kweli imeandikwa ndio. Ukienda kwenye Biblia nyingine inaandika ndio, nyingine inaandika sivyo. Kwamba Ibrahim alikuwa anauliza lau Ismaili naye angeshiriki baraka zako au angeishi mbele zako. Mungu akasema sivyo. Unaenda Biblia nyingine Mungu amesema ndio. Sasa pale tutasema Kesedee amepotosha au Biblia zenyewe ndio zimepotosha.
Nasema amepotosha kwa sababu hiyo Biblia ya neno ni Kiswahili cha kisasa, yaani Kiswahili ambacho vijana kama nyinyi mkisoma muelewe, na Kiswahili kinabadilika hiki. Alipokuwa anasema ndio, ndio maana ukienda mbele alisema ndio kwenye nini? Alimwambia ndio kwenye baraka za kimwili, hakuwa ndio kwa baraka za rohoni ambazo Mungu alikusudia mataifa wabarikiwe kupitia yeye. Hicho ndicho alichokusudia pale mwandishi. Kwa hiyo ni Kiswahili cha kisasa ili nyinyi vijana muelewe zaidi kulingana na misemo yenu na mtazamo wenu, lakini ukweli unabaki pale pale kwa vile inapotosha. Sasa na ndio maana alikuwa akupi nafasi Biblia uisome vizuri, kwamba usome kifungu chote uone, unaona ndio, weka pembeni, weka pembeni. Unaona ujanja ujanja mwingi tu, lakini ujanja huwezi kusaidia kwenye ulimwengu wa leo wa teknolojia. Lakini jambo jingine ambalo alisema yeye, niangalia hapa, alisema nitafanya agano na Ismaili kwamba uzao wako ni kwa kila kabila, eti maana uzao wako ni kwamba kila nabii atakayetokea ni kwa ajili ya ndugu 12 wa Israeli. Kwa hiyo tuliposoma lile andiko, hebu lisome hilo andiko la Mwanzo 12:1-3.
Anasema mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunaona unabii wa kwanza unatoka kuhusu habari ya Yesu kwamba mataifa yote yatabarikiwa. Sasa Kesedee, huo ni unabii uliomhusu Yesu.
Ni habari za Yesu au habari za Ibrahimu mwenyewe kwamba kupitia Ibrahimu jamaa zote za dunia zitabarikiwa?
Ndio maana nasema ni unabii uliomhusu Yesu kupitia kwa Ibrahimu alipomwambia jamaa zote za dunia zitabarikiwa kupitia uzao wako. Kwa maana hapa alikuwa analengwa Yesu. Tutaangalia watabarikiwa vipi, ule uzao ni wa aina gani, tutaangalia mbele. Lakini pia nisomee hiyo Mwanzo 17.
Mwalimu, kwenye hii kwanza alisema yeye wakubarikio nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Vile vile Mwalimu Kesedee aliweka hapa msingi kwamba hakuna Mkristo anayembariki Ibrahimu, hakuna sala yote inayofanyika ndani ya makanisa kwa ajili ya Ibrahimu.
Haya maneno aliyokuwa anayasema Kesedee niliyakumbuka kwamba hakuna naye mbariki, na anasema hatujui maana ya kubariki.
Ndio.
Ni maneno ya upotoshaji. Hivi unambariki Ibrahimu kwa hiyo si kashakufa?
Ndio.
Hivi Kesedee kwenye akili ya kawaida unambarikije marehemu? Kwenye lipi? Maana ukisoma maandiko 19:27 Ibrania inasema kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Hata Mhubiri 9 naeleza vizuri tu kwamba mtu akishakufa kitabu chake, ukurasa wake wa maisha umefungwa. Hapo ndipo unapoona imani za kishirikina za Kiislamu. Unamwombea baraka Ibrahimu, wewe kama nani? Nani amekuagiza kwanza ili iweje? Na wewe ameshakufa, ni marehemu. Baraka ni mtu aliye hai, alishachuma mazuri yake na mabaya yake kama ni binadamu wa kawaida. Kwa hiyo Ibrahimu alishamaliza, alishakufa, alishafunga kitabu. Kwa hiyo ndio imani za kishirikina, ibada za kuomba wafu hizo, ibada za kubariki wafu ambazo ni ibada za kishirikina zikubaliki.
Mwalimu, kuna hizi nazisikiaga hizi kwamba yani tunaziombea roho za marehemu wanaoteseka toharani, tunaziombea roho za marehemu zipumzike kwa amani, tunaombea Mungu awasamee madhambi wale ambao wamekwisha kufa. Naona mara nyingi watu wanaombea, wanaombea mpaka akina Bikira Maria. Naona watu wengi ambao wameshakufa wanaombewa, wanafanyiwa kama ubarikio fulani. Hii huwa sio sawa kwa Wakristo. Naonaga hii ni kwa upande wa Kristo nafanya.
Kama kuna Wakristo wanaofanya hivyo hawafanyi sawa.
Okay.
Hakuna andiko ambalo linaagiza kuombea walio toharani, kuombea marehemu. Hizo ni ibada za kipagani za kishirikina tu. Kama mimi sijawaona, ila kama Wakristo wa namna hiyo wapo au wamepotoka, wanakwenda kinyume na maandiko. Yaani mtu aliyekufa shughuli imeishia pale.
Okay.
Huwezi kumwombea, anatakiwa ajiombee yeye mwenyewe, atengeze maisha yake hapa mwenyewe. Unajua ali mafundisho ya ulaghai na utapeli ya kuombea waliokufa. Mtu anajidanganya duniani hapa, hawezi kuchuma mema na kushika sheria na amri za Mungu, Akingoja kuombewa na binadamu wenzie eti Mungu agairishe sasa lile faili lake liandikwe upya aingie peponi. Hizi ni ibada za ulaghai, ibada za kitapeli, hazina maana yote. Kwa hiyo aliposema sisi hatuwezi kumbariki Ibrahimu, wao wanambariki.
Okay.
Ndio maana nikasema anafanya vitu ambavyo ni hewa tu, havina maana yoyote. Ibrahimu alishakufa, alishamaliza. Unambariki nini Ibrahimu? Unambariki kwenye nini hasa? Hizi ni imani za kishirikina tu. Unambariki Ibrahimu marehemu kwenye nini? Na maana ya andiko hili Mungu alilosema, maana atakaye kubariki nitambariki na atakaye kulaani nitamlaani. Mungu alikuwa anakusudia nini maana yake? Eti muombee dua Mwenyezi Mungu mbariki Nabii Muhammad kama ulivyombariki Nabii Ibrahimu. Eti unambariki Muhammad alishakufa huyu, kama alitenda mema yuko kwenye uzima, kama alitenda maovu yuko jehanamu ya moto. Kumbuka Muhammad alimkataa Yesu. Sasa unaposema atakaye kubariki maana yake ni nini? Ndio maana nilikuwa nasema kwamba shida nyingine huwa ni shule na ukurupukia maandiko asiyojua maana yake. Atakaye kubariki nitambariki na atakaye kulaani nitamlaani. Hii kauli Mungu anamwambia Ibrahimu ilikuwa na maana gani? Haya ni maneno ya agano na ulinzi wa Mungu aliyompa Abrahamu. Haya yalikuwa ni maneno ya agano na ulinzi ambao Mungu alimpa Ibrahim. Akiwa na maana gani? Yanamaanisha mambo matatu maneno haya. Moja, Mungu aliahidi kumlinda Abrahamu na uzao wake. Mungu anasema kwa kifupi, yeyote atakayekutendea mema, yani kukubariki, nitampa thawabu. Yeyote atakayekutendea ubaya, yani kukulaani, nitamwadhibu. Hiyo ndio lugha nyepesi, ndio hiyo, kwamba atakayekutendea mema, yani atakayekubariki, atakayekufanyia wema, nami nitamfanyia wema, nitampa malipo. Atakayekufanyia ubaya, atakayekulaani, nami nitafanya nini? Nitamfanyia ubaya. Na mfano mdogo, tukija kusoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo, kwa mfano kitabu kile cha Mwanzo 12:7 pale utaona jinsi ambavyo mfalme wa Misri na Abimeleki walipojaribu kwenda kuchukua mke wa Ibrahim Sara, Mungu alivyowafanyia. Soma na ile Mwanzo 23:7, Mungu akukubali. Kwa kuwa shaweka, hebu soma hiyo. Soma Mwanzo 12, Mwanzo 12:17.
17. Mstari wa 17 anasema, lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abraham.
Unaona anataka kufanyia ubaya, kumchukua mke wake kinguvu, Mungu akampiga. Nasema akampiga, alimvunja nguvu za kiume kufanya kazi. Alishambeba mpeleke ndani kumwingilia. Mungu akamvunja nguvu za kiume kufanya kazi na akamwambia koma. Baadaye akastuka Farao baada ya Mungu kumwambia kwamba la, Ibrahim, kwa nini umetudanganya kwamba ni dada yako? Akasema nimegundua nyinyi hamna hofu ya Mungu, ni watu waovu, mtaniua kwa kuwa mke wangu ni mzuri. Ndio baadaye yule bwana akaamua kumbariki Ibrahimu na Mungu akaamua kumfungua. Kwa hiyo alikuwa ni agano la ulinzi, atakaye kulaani, anayekufanyia vibaya na mimi nitashughulika naye. Atakaye kubariki, yani maana yake atakufanyia vizuri, mimi nitampa malipo. Hata ukisoma ile 23:7 isome hiyo hiyo Mwanzo. Uone Mungu, ndio maana atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani. Yaani atakaye kufanyia vibaya nami nitamfanyia vibaya, atakaye kufanyia vizuri nami nitamfanyia vizuri. Ndio maana andiko lile.
Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hukuniambia mwenyewe huyu ni dada yangu? Na mwanamke mwenyewe naye akasema, huyu ni kaka yangu? Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kutojua kwangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nitakuzuia usinitendee dhambi, kwa hiyo sikukuacha umguse. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulionao.
Unaona Mungu anatimiza, ilikuwa ni ahadi ya Mungu kumlinda Ibrahimu. Atakaye kubariki nami nitambariki, kwa maana atakaye kutendea vizuri nami nitamlipa malipo mazuri. Atakaye kulaani, atakaye kufanyia vibaya nami nitamfanyia vibaya. Ndio maana yake. Sasa Kesedee eti wanamwombea dua. Siku nyingine muulize, mnamwombea dua marehemu ili iweje? Huyu ameshakufa, kitabu kimefungwa na uwezo ukifungua tena, anangoja hukumu siku ya mwisho. Nyinyi mnataka kuombea marehemu, kwanza anasikia. Baada mjiombeni mlio hai ili mushike sheria za Mungu. Mwenyezi Mungu alieni nguvu na uwezo wa kushika sheria na amri. Na hiyo ndio mojawapo ya imani za kishirikina, Bwana Simulizi, zimefunga watu ufahamu wao. Wamejidanganya mpaka leo. Kama atafanywa dua, atafanywa kisomo, wanazidi kutenda maovu tu. Ni ibada za kishirikina na shetani kuwavuta watu mbali na Mungu. Kwa ndio maana kumbariki Ibrahimu hii, sio kumwombea dua.
Okay.
Lakini pia nimekwambia na maana mbili, tatu. Maana ya pili ni agano la neema na mamlaka ya kiroho. Ni agano la neema na mamlaka ya kiroho.
Baraka au laana iliyotolewa juu ya Abrahamu ilikuwa na uzito wa kiroho. Mtu akimbariki Abrahamu kwa maana ya kumkubali na kukubali ahadi zake, Mungu mwenyewe anamuingiza katika baraka hizo. Lakini mtu akimkataa au kumshambulia kwa maana ya kukataa mpango wa Mungu kupitia Abrahamu, anajitenga na baraka za Mungu. Hivyo kulaani Abrahamu si lazima iwe maneno mabaya tu, bali kukataa au kupinga njia ya Mungu aliyoichagua kupitia uzao wa Abrahamu, ambayo baadaye inahusisha Israeli na hatimaye Masihi, yani Yesu Kristo. Unapokataa ule mpango kama Waislamu kwamba huu mpango wa Yesu kupitia kwa Ibrahimu ni sawa, ila ni kwa Israeli peke yao, ila Mungu alikuwa na plani B kwenda kwa Ismaili. Huko anasema uzao wako, asemi wazao wako. Tangalia vizuri baadaye mbele tukifanya kipengele. Asemi wazao wako, uzao wako mmoja. Kwa nini sisemi wazao bali uzao? Sasa wanakataa mpango wa Mungu wa kuokoa dunia kupitia Yesu Kristo, kuanzia kwa Ibrahimu kuja kwa Isaka, Yakobo na Yesu, wanakuja kuchepusha sehemu nyingine kwenda kwa Ismaili. Na wala bwana simulizi, siku nyingine muulize Kesedee kwamba hebu nipe andiko, na ndio maana ulipoongea naye hajatoa andiko hata moja kwenye Qur'an. Sababu yake Kesedee ndio wa kupenda maandiko.
Okay.
Hata hili kwamba aya kwenye Qur'an hii hapa ambayo inadhibitisha kwamba sasa uko wokovu unapitia kwa Ismaili, hakuna. Hakuna. Maana kwambia alikuwa nabii Ismaili, mwambie alikuwa nabii kwa nani? Hakuna. Unabii alifanyia wapi na alimfanyia nani? Hana hiyo kitu. Qur'an iko kimya. Wenyewe wanajaribu kubumbabumba na kulazimisha Muhammad aingie kwenye uzao wa Ibrahimu ili aonekane nabii wa kweli. Hiyo ndio pointi yao kubwa. Lakini kiukweli maana ya kubarikiwa na kupitia Ibrahimu tushaeleza. Maana ni moja kiroho tu, ni kubarikiwa kupitia kwa uzao wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hilo tulifanua vizuri kwamba tulikuwa na kilenga hapo baraka manake ni hiyo, sio kumfanyia dua marehemu.
Sawa.
Hizo ni imani za kishirikina na ni kupotea mwelekeo.
Turudi kwenye mada yetu. Ukombozi wa ulimwengu unapitia kwa Isaka au kwa Ismaili, kwenda kwa Mtume Muhammad au kwa Isaka kwenda kwa Yesu.
Huu ukombozi unapitia kwa Yesu Kristo, na maandiko nitakupa mengi leo.
Sawa.
Nitatoa maandiko chungu nzima.
Sawa.
Lakini huyu alikuwa anasema kwamba Mungu aliposema nitafanya agano na uzao wako, akiwa na maana tukisema ni Israeli tu, uzao wako. Akaweka msisitizo yule bwana Kesedee, uzao wako, akiwa na maana kwamba ni Israeli tu. Akatoa maandiko chungu nzima yanaonyesha kwamba Mungu alichagua manabii kwa ajili ya Israeli. Akatoa andiko la Yoshua 4:4 au 12 kwa makabila ya Israeli. Akatoa Waamuzi 1:1 Yuda waongoze Israeli. Akatoa Waamuzi 3:9 Othnieli aokoe Israeli. Akatoa Gideon 6:12 Waamuzi aokoe Israeli. Sasa nikaa nacheka peke yangu. Haya maandiko yote anayotoa kama namba za magari yana maana gani? Haya ni maandiko ambayo yalihusu utawala wa kimwili wakati wa kifalme, wafalme wanatawalana, toka mfalme huyu anakuja mfalme huyu. Haya ndio maandiko aliyokuwa anatoa huyu bwana, wala hayahusiani kabisa na unabii wa ukombozi wa dunia ama wokovu unaopita kwenye uzao wa Ibrahim. Aliposema uzao wako, akiwa na maana uzao mmoja, akimlenga Yesu kama mmoja tu. Na tunaona maana kwenye Galatia japo alijaribu kuikataa. Lakini pia kwa nini alisema yote nimeshaelezea hapo sababu. Akasema Yesu hakuja kwa ulimwengu mzima, amekuja kwa ajili ya wana wa Israeli peke yao. Kwa hiyo anasema Yesu anamkubali, yani Kesedee anasema Yesu anamkubali kwamba ni kweli yeye alikuwa ni nabii, Mungu alimtuma kweli kuleta wokovu, ila ni kuleta kwa wana wa Israeli tu. Ila kuna aliyemwandaa alete wokovu kwa dunia nzima kupitia Arabuni ambaye ni Ismaili. Hakuna andiko kwenye Qur'ani yake nzima kuanzia sura Fatiha hadi Nas, wala kwenye hadithi zinazoeleza maneno ambayo Waislamu wanayabumba bumba vichwani mwao. Na siku nyingine nani bwana Simulizi muulize Kesedee, nyinyi Biblia mnasema imeharibiwa, haifai, mawazo mnaikanyaga kweli kweli kwenye maelezo yenu. Iweje mnapobana kuhusu Muhammad mnakindonya Biblia kumuokoa?
Yeye hasa wanasema wanapotumia Biblia ni kwa kuwa nyinyi Wakristo wakiwaletea tu habari zinazohusu Qur'ani, mtasema kwamba sisi Qur'ani hatuamini ni kitabu cha Muhammad, mnaamini nini Biblia? Na ndio maana wanawaletea ushahidi kutoka kwenye Biblia.
Point yangu ni hivi, ushahidi gani tena wakati imeharibiwa?
Qur'ani haijasema kwamba Biblia yote imeharibiwa au yote yamesalimika. Yapo yale ambayo yamesalimika na yapo ambayo yamebaki, yameharibika. Kwa hiyo yaliyoharibika yanaonekana kabisa, wanatoa ushahidi, na ambayo yamesalimika yanaonekana kabisa na wanatoa ushahidi.
Ushahidi kwa kulinganisha na nini? Maana
Ushahidi wanalinganisha kutoka kwenye Qur'ani, ambako Qur'ani yenyewe ndio inaongea ukweli. Tuseme ni ile wanaichukua kama absolute truth, alafu hizi hapa subjective truth zake wanazichukua kwa kusubject kule kwenye Qur'ani.
maana yako unaposema imeharibiwa, nimesema toka mwanzo uwe na hati, waambie ndio hati original hii.
Tunalinganisha huku imeharibiwa imeongezwa hivi. Kwenye hati original hamna.
Okay.
Ya, huo ndio ushahidi wa kisomi na kisheria. Sio kuongea kichwani tu kwamba Qur'ani, kumbuka huyu aliyeanzisha Qur'ani mawazo yake ni kupinga Biblia. Na kuna msemo niliutumia japo vijana wengine wa Kiislamu wa mdogo, kumbe Biblia ni biashara bwana. Shida ni shule, hawajui neno biashara wanatumika na maana gani. Na wewe juzi ulimuuliza jambo hilo, nikasema mchezo wa kusema Biblia imeharibiwa, Qur'ani imesema aliyeanzisha Uislamu na akaandika Qur'ani, mawazo yake ilikuwa ni kuhakikisha wanadogosha Biblia na kuharibu biashara Biblia ili wakuze biashara ya Qur'ani. Sasa wasioelewa wajinga, oh biashara kumbe ni biashara, mnauza kumbe ni biashara bwana. Tatizo ni shule. Umeongelea biashara, sio biashara, sio biashara uifikiria yeye ya kuuza vitu. Sio haina maana hiyo. Watu wanaofahamu hiyo terminology maneno hayo wanajua maana yake ni nini. Huyu anayemsema Qur'ani, huyu ndio tunagombana naye, huyu ni mpinzani mharibifu, amekuja kupotosha kitabu chetu toka mwanzo. Hatuwezi kukubaliana maelezo yake.
Sasa kwa mfano tu wa hii mada ambayo tunaenda nayo, hayo maandiko yote aliyokuwa anatoa Mwalimu Kesedee, tunaona yeye anachosisitiza ni kwamba Mungu alisema kwamba Isaka atabarikiwa yeye na wale wazawa wake na wale watakaozaliwa baada ya yeye Isaka na uzao wake Isaka, ambao sawa sawa wale ambao wanafuata baada ya Isaka.
Sio wazao, uzao. Uzao, sio wazao, uzao.
Na tunaona kweli mbona Isaka yeye kizazi chake kilikuwa kinaendelea kubarikiwa mpaka tunakuja kukuta kina Yakobo akina Musa wanatokea. Nini kweli walikuwa wanabarikiwa kwa ajili ya kizazi chao wao wenyewe?
Sio kwa sababu ya lengo la Yesu kuja kutokea pale. Ndio maana tunasema kama ni wokovu wa dunia ambao Mungu alikusudia dunia nzima, ni kutokea kwa nani? Ibrahimu, Isaka, Yakobo, kumlongo kuja pale, kuja Musa, kuja Daudi, Yese, kuja mpaka Yesu hapa. Kuna mlongo mrefu vizazi karibu 40 na kitu hapa. Kutoka Adam mpaka Ibrahim pale, mpaka Yesu. Kuna vizazi kama 40 na kitu viko pale.
Sawa, wakati huo unasema hivyo ni sawa, lakini yeye anachosema ni kwamba huo ulikuwa ni mlolongo kuelekea Israeli, na kwa ushahidi kwa kutoka kwa Yesu aliyesema sikuja kwa kondoo, akuja ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, ambazo hizi zimeandikwa Matendo. Yesu mwenyewe alikuwa anaongea maneno akisisitiza kuhusiana na Israeli, Israeli, Israeli. Kwa hiyo alichoongea Kesedee wakati tunapinga Biblia, Yesu wanatamka hayo maneno yale yale anayotamka Kesedee ndio anayotamka Yesu.
Tatizo ndio maana mkasema unaweza ukatoa maandiko mengi lakini unajua maana yake. Kwa mfano alitoa Mathayo 2:6. Hebu lisome.
Mathayo 2:6. Sawa.
Kwamba haya maandiko ambayo Yesu aliongea yanaonekana kwamba Yesu yupo kwa ajili ya Israeli peke yao. Yesu alikusudia nini? Kwani Yesu aliongea vile nyakati zile? Tutaangalia maana yake.
Sawa.
Soma Mathayo 2:6.
Nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe miongoni mwa watawala wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli.
Akaishia hapo.
Ndio.
Sasa unaona andiko hili? Anayewachunga watu wangu Israeli.
Israeli.
Sasa huyu ni Mathayo alinukuu nabii huu. Huu nabii uliishia kwa Israeli peke yake. Yaani nukuu mstari wa pili tu. Hebu twende unabii kutoka Mika 5:2-4. Nenda Mika.
Mika 5.
Huyu ni Yesu.
Okay.
Mathayo nabii alitoa wapi?
Mika 5.
5:2 hadi
Sawa. Basi wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli,
4. Alishia hapo Mathayo, endelea.
ambaye asili yake imekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake aliye na uchungu, ndipo hayo mabaki ya nduguze watawarudia wana wa Israeli. Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana, kwa enzi za jina la Bwana Mungu wake, nao watakaa, maana hasa atakuwa mkuu hadi miisho ya dunia.
Mwisho ya dunia, mwisho wa Israeli hapo.
Miisho ya dunia.
Sio mwisho wa Israeli.
Sijajua mwisho Israeli inaingiaje, lakini hapa imeandikwa miisho ya dunia.
Ndio nimekwambia. Ninauliza na maana yangu ni mwisho ya dunia. Yaani maana yake ni wa dunia nzima. Mika 2 hadi 4, Mathayo nukuu mstari wa pili tu.
Hii ikisema miisho ya dunia maana yake ni ya dunia nzima.
Ndio maana mwisho ya dunia, yaani dunia kuishia. Ndio Yesu mpaka hapo anakoishia.
Kwani dunia inaishia wapi mwalimu?
Dunia mabara yote sita ndio mwisho wa dunia. Unaona dunia maana yake ni kutoka, unaona mwisho wa dunia maana yake ni baada hapo natoka nje ya dunia, unaingia sayari nyingine. Kwa Yesu ni wa ulimwengu mzima. Unaposema mwisho wa dunia.
Kwani hii haiwezi kawa labda ni mpaka mwisho wa dunia, yani kumaanisha kwamba mpaka mwisho wa huu uhai wetu, labda mpaka mwisho, mpaka tutakapokuja kuhukumiwa.
Amesema ni miisho, sio mwisho, miisho ya dunia. Malenga dunia kuishia. Dunia yani kwa maana ya dunia nzima.
Lakini si hatutapata sehemu dunia inapoishia.
Nini?
Hatuwezi kupata kwamba hapa dunia ndio imeishia hapa, si ndio?
Sisi binadamu tunapata macho, tuna mabara sita. Baada ya hapo ukienda kule mabarafu matupu hakuna uhai tena. Maana yake umetoka nje ya dunia.
Ndio alichokuwa na kile. Kwa hiyo Yesu alikuja anasema amekuwa mkuu, mata kuwa mkuu hata misho ya dunia. Kwa maana ulimwengu mzima Yesu. Sasa haya maandiko aliyokuwa anasema Yesu kana kwamba inaonekana amekuja Israeli, akatoa andiko la Mathayo 10:24. Yesu alisema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotewa nyumba ya Israeli. Na akasema hata wanafunzi wa Yesu aliwachagua makabila 12 tu. Si kweli.
Lakini wakati tunasema si kweli, angalia kwa mfano kabla tujaingia hata hilo andiko. Anasema hivi, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli. Mwalimu Kesedee anasimama anasema, si unaona hapa Yesu alikuja kutokea kuwa mtawala wa Israeli. Tunaenda kule Mathayo tunaona amesema naye hivyo hivyo mtawala wa Israeli. Hapo Kesedee anakuwa amekosea nini? Ni Biblia inakuwa basi imekosea, haijasema hayo mengine ambayo tunayataka sisi, au ni mwalimu yule anayefundisha ndo anakuwa amekosea?
Ndio nimesema alinukuu andiko nusu. Unaponukuu sentensi nusu huwezi kujua mtu anakusudia nini. Lazima uangalie muktadha wa andiko lote.
Kwa mfano hapa muktadha wa kusema Israeli, kwa nini iseme Israeli? Kwa sababu amesema mtawala katika Israeli.
Mbona mstari wa 4, mbona mstari wa 5 usemei kule? Amesema atakuwa mkuu mpaka mwisho wa nini?
Miisho ya dunia.
Sababu mpango wa Mungu, unajua Mungu alipoandaa mpango wa wokovu hakuandaa hewani hewani. Taifa la Israeli lilikuwa ni kama chombo cha Mungu ambacho aliamua kupitia chombo hicho aandae wokovu wa dunia nzima. Ni kama Mungu aliamua kuweka makao makuu yake Israeli. Nitumie lugha ya kawaida nieleweke. Alichagua Israeli kama chombo ambacho atakitumia kutoka pale aweze kupeleka ukombozi dunia nzima. Kwa mfano hata Tanzania kwa mara ya kwanza ilipoingia minara ya simu za mikononi hizi, kwa mfano Vodacom walipoingia kwa mara ya kwanza walichagua eneo lao kuanzia mission ya nchi nzima Dar es Salaam. Mnara wa kwanza waliusimika Dar es Salaam. Haina maana wakuwa na mpango wa kwenda mikoa mingine, lakini ndio maana mpaka leo makao makuu yao Dar es Salaam. Kutoka hapo na control nchi nzima. Kwa na mpango wa Mungu toka mwanzo, taifa la Israeli lilikuwa ni kama chombo chake ambacho atakitumia kutoka hapo aweze kupeleka ukombozi dunia nzima. Yesu asingekuja akakaa hewani hewani tu. Mfano mdogo hata Waislamu usiwaambie kama wadai Muhammad ni mtume, alikuwa ameenda dunia nzima nzima. Sasa alianzia Arabuni. Makao makuu kila kitu kiko Arabuni. Mbona Muhammad alikuwa ameelea hewani, labda ameenda dunia nzima ameninginia kote. Lakini kuna mahali alianzia kwa msingi wake. Na ndio maana ulitoa aya kwenye Qur'ani inasema tumeiteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili mpate kufahamu. Kwa maana wenye lugha yao waelewe kwa lugha yao Waarabu. Ila huko nisiende. Naona kwa hiyo baada siku nyingine. Kwa hiyo Israeli ilikuwa ni chombo. Kwa hiyo ilibidi injili, tutaangalia vizuri sana maandiko hapa. Kama ni mpango wa injili na kuhubiri injili, haikutakiwa kuanza nje na Israeli. Lazima ianzie kwa watu wale. Kwa nini? Kwanza wale watu walikuwa na maagano na Mungu, walikuwa wanajua Masia atakuja kuleta ukombozi, walikuwa na dondoo ABC kuhusu ujio wa Yesu. Walikuwa wanajua hawa watu. Sasa hilo andiko alilolitoa kwanza alisema Yesu alichagua wanafunzi kutoka kwenye makabila 12 cha wana wa Israeli.
Ndio.
Kwamba na wewe ulimwambia kwamba kwenye wanafunzi wa Yesu kulikuwa na wengine sio Waisraeli, akagoma. Hebu soma hilo andiko la Mathayo 10.
Mathayo 10.
Maana Waislamu wana tabia, hatoi maandiko, hatoi maandiko. Unatoa maandiko ukiyasoma hayasomi. Akitoa Kesedee maandiko anayopindua pindua, kumbe na wadanganya, wajua kama anawapotosha, wenyewe wanaamini maandiko anayotoa kwa kuyapindua pindua.
Mathayo 10 mstari wa ngapi?
Kuanzia 1 mpaka mstari nafikiri wa 5 wa 10 hapo.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo na Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye aliyemsaliti.
Simoni nini?
Mkananayo.
Simoni nani?
Mkananayo.
Na kule kwenye Mathayo 15:24 nasema mwanamke alikuwa mwanamke gani yule?
Mkananayo.
Huyu alikuwa ni ndugu wa huyu mama. Na alisema vizuri sana Kesedee, Mkananayo hakuwa Mwisraeli, aliitwa mbwa.
Okay. Okay.
Sasa tunamuona kwenye wanafunzi wa Yesu kuna ndugu ama kaka wa yule mama.
Okay.
Ivipi Yesu kama usikina dunia nzima amchague Mkananayo ambaye sio Mwisraeli au miongoni mwa wanafunzi wake?
Okay.
Kama usikina dunia nzima. Alimweka yule Mkananayo mmoja mwanafunzi wa mataifa kuhakikisha mataifa yote nje na Israeli kwamba jamani, mimi nimekuja kwa ajili ya dunia nzima na huyu anakuwemo. Na kwani alianza kuunda timu kubwa? Amesha kueleza ni kwa sababu wale Waisraeli walikuwa na uelewa wa mambo ya nani? Ya Mungu. Kuhusu walikuwa na uelewa mission ya awali ilielekezwa kwanza kwa Wayahudi. Kwa nini Sababu moja ni kwamba Wayahudi walikuwa wanajua maandiko ya kale, Torati na manabii na Methali. Hivyo kulikuwa na msingi wa kiakili na kiroho wa kuelewa kwamba Yesu ndiye Kristo aliyeahidiwa. Hii ilifaa sana hatua ya kwanza ya kuhubiri Injili, kuunganisha alama za Agano la Kale na ushuhuda wa Yesu. Ilibidi lazima Injili ianzie Israeli, hapakuwa na njia nyingine, maana hawa ndio walikuwa wanajua habari nzima, na ushahidi kwamba hawa ndio walikuwa wanajua habari nzima, ndio maana Injili ianzia kule. Na hata ile Mathayo 15:24, mwanamke Mkananayo anakwenda kumwomba Yesu, anamwambia mama, si vema sikutumwa ila kwa kuondoa waliopotea nyumba ya Israeli. Akasema mama, hii ndiyo, hata hivyo mbwa hula makombo yadondokayo mezani pa bwana wake. Hiyo sura ukimaliza, Yesu akamponya mtoto wa yule mwanamke Mkananayo. Ungemuuliza swali Kesedee, kama Yesu alisikia dunia nzima, kwa nini alimponya mtoto wa mataifa? Na kwa nini Yesu, sababu nzuri ya Yesu kumwambia sikutumwa ila kwa kuondoa waliopotea nyumba ya Israeli, alikuwa na maana gani?
Okay.
Na mama na wakati mwanamke anaita, Yesu anasikia, wanafunzi wanasikia, wote wako kimya. Yesu hakujibu neno mpaka wanafunzi walipotamka kauli, hebu mwambie arudi nyuma na tupigia kelele. Ndio Yesu akaingilia kati. Jiulize swali, kwa nini mpaka wanafunzi waseme Yesu anatia neno?
Okay.
Kuna fundisho kubwa sana.
Sawa.
Kwa nini Wayahudi, kwa maana ya kina Petro, wao walikuwa na mtizamo kama Waislamu kwamba Yesu anatuhusu sisi peke yetu?
Okay.
Walikuwa na mtizamo huo. Utaona mbele jinsi ilivyokuja kuvunjwa na Yesu mwenyewe. Na yule mwanamke, habari ya Yesu Masihi Kristo alikuwa hajui chochote. Hawa walikuwa ni watu wa mataifa, waabudu sanamu, watu wenye miungu yao na mizimu yao.
Sawa.
Sasa Yesu alipomwambia sikutumwa, alitaka apime imani ya yule mama. Hivi unayemuomba mwenye unamjua ni nani? Au unaomba kwa sababu unasikia anaponya? Yule mwanamke akaongea jambo la ajabu. Akasema, ndiyo Bwana, mimi ni mbwa. Kwa nini Yesu alimuita mbwa? Kwa mujibu wa desturi na mila za Israeli, wale watu waliokuwa ni najisi, watenda dhambi, waliitwa mbwa. Hata mpaka leo. Huo msemo kwani Bwana Simulizi mtaani haupo?
Upo.
We mbwa nini? Hivi mtu akwambia we mbwa, anasema ana maana mkia.
Hapana.
Tabia zako ni chafu, ni mbaya. Sasa hao waliitwa mbwa kwa sababu ya tabia mbaya. Hebu nisome maandiko kwamba ilikuwa ni lugha ya picha ya kudhihirisha watu wachafu kwa maana ya waovu. Hebu nisomee kwa mfano Zaburi 22:16.
Zaburi 22.
16.
Sawa.
Mbwa hutumika kwa mfano watu wasio safi kiroho au watu waovu.
22:13.
22:16 Zaburi.
Wananifumbu 22.
22:16 Zaburi.
Kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenidunga mikono na miguu.
Unaona nikwambia mbwa amenizunguka, kusanyiko la waovu.
Ndiyo.
Kwa hivyo neno mbwa ilikuwa ni maana ya watu waovu, watu najisi, wasio safi kiroho.
Sawa.
Hata ukisoma Petro wa pili 2:22, hata Ufunuo 22:15 inasema huko nje wako mbwa. Yaani watu wote wasiomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Kibiblia wanaitwa ni mbwa, ni najisi, ni watu.
Sawa, huko kwa mbwa tunaenda sana. Na tamani tungerudi pale Yesu anaposema yeye kwamba sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hapo muktadha wake ni nini? Ikiwa yeye ametumwa kwa dunia nzima na anajua kutoka kwa Mwenyezi Mungu yeye ni kwa ajili ya dunia nzima, alafu anaweza kusema ametumwa kwa Israeli.
Ndio maana ndio naelezea hivyo. Kwanza neno kuita mbwa, maana niliona baadhi ya comment, Yesu anaita watu mbwa. Alama siwezi kuchukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Chakula ni nini? Neno la Mungu. Watoto ni nani? Ni waliomwamini Mungu. Yohana wa kwanza 3:1 inasema tazama ni pendo namna gani alilotupenda Mungu ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii dunia itutambui. Kwa maana wote waliomwamini Yesu Kristo ni wana wa Mungu. Sisi ndio tunaostahili kupata mema ya Mungu na neno la Mungu. Ambao hawajamwamini Yesu Kristo au kimsingi ni mbwa. Kwa maana watu waovu, watu wenye dhambi. Hiyo ni lugha ya picha ambayo inatumika. Yesu aliposema sikutumwa ila kuondoa waliopotea nyumba ya Israeli, nimesema hicho alichokuwa anachikusudia ni kutaka kuvunja dhana waliokuwa nao wale wanafunzi wake, baadhi yao Wayahudi. Walikuwa na mtazamo kama Waislamu kwamba Yesu anatuhusu sisi peke yetu. Lakini maana ya pili, Yesu alitaka apime imani ya yule mama. Hivi unayeniomba mimi ili jambo nimponye mwanao, wewe ni mwabudu sanamu, wewe ni mpagani tu. Kwa kuwa mwanao anaumwa na kupona, yeye nisaidie mwanangu, unanijua mimi ni nani au unaomba omba tu? Yule mwanamke akajiintroduce vizuri sana kwamba ni kweli hata hivyo mbwa ula makombo, kwa sababu ya Yesu ilikuwa ni hiyo, na ndio maana Yesu alimponya. Na kumbuka kwenye wale wanafunzi 12 Yesu ameambatana nao, ndani yake kuna kaka wa yule mama, tumesoma kwenye Mathayo sura ya 10, Mkananayo yumo mle ndani. Hiyo ndio ilikuwa sababu nzuri ya Yesu kumwambia yale maneno yule mama, lakini haikuwa na maana Yesu alitumwa Kwa ajili ya Israeli peke yao.
Mwalimu, huu ufafanuzi huwa mnaupataje? Kwa sababu hapa ndio tunasema haya yanatoka kwa Waislamu, lakini hata Mkristo anaweza akasoma kweli akaona mbona imeandikwa hapa sikutuma kwa ajili ya watu wengine, nilituma kwa ajili ya Israeli. Yeye kasoma kayaona kabisa hivyo. Kasoma na mengine kaona hivyo. Wewe unapokuja kusema hapa alikuwa anampima, unakuwa unaitoa wapi kile kwamba hapa sasa hivi anapima, hapa anataka wafundishe hao wanafunzi wake, unakuwa yani unaziunganisheje hapo ili hata siku yeye mtu mwingine akiwa anasoma anakutana na Waislamu wanamwambia hivyo, anakuwa na uwezo wa kubisha kwamba a hiyo hivi kwa sababu hii tunaingamua kwa kupitia formula hii hapa. Yaani wewe unaingamuaje kwamba hapa sasa hivi hawa wanafundishwa hii hapa sasa hivi Yesu hapa anaposema sijatumwa kwa mataifa mengine ni kwa Israeli, na wadanganya tu kwa ajili ya kuwapima hawa, unaipimaje pimaje?
Tunaangalia muktadha wa kuanzia ni sura ya 15, unapoanza kwenye ile sura ya 12, 13, 14, kuna story ndefu hadi sura ya 16. Ndio ule muktadha unakupa picha Yesu alichokuwa anakusudia. Ndio maana kuna sehemu ile sura ya 16 Yesu anawaambia mimi ni nani? Watu sema mimi ni nani? Oh, wewe nabii Elia, wewe nyinyi mwasema mimi ni nani? Kila mtu akawa anaongea la kwake hapa. Petro tu sema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akasema Petro, sio akili yako iliyokufunulia bali Baba wa mbinguni aliyekupa siri kunifahamu. Kwa muktadha ndio unaokupa ule. Unapoongelea muktadha ni nini? Yaani msemo mtumie lugha inayofahamika vizuri. Yaani ile full story ile ili kuanzia ikaishia na kupa picha kwamba huyu alichokusudia ilikuwa ni kitu hiki. Ndio tunapata hapo.
Okay. Sawa sawa, lakini tuendelee hapo. Yeye alikuwa anatoa yale maelezo kwamba hata wanafunzi wake wenyewe waliambiwa hivyo hivyo kwamba wakihubiri waishie humo humo ndani ya Israeli. Sasa tutakuwa tunaangalia hapa alikuwa anawapima au ilikuwa inakuwaje?
Ndiyo aliwaambia kwamba Mathayo 15.
Mathayo 15. Ngoja niisome hiyo Mathayo 15.
Isome Mathayo 15. Alafu nije nikupe sasa msingi wa maandiko yote hayo.
Mathayo 15. 5 inasema hao 12 aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie,
Endelea.
bali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akasema unaona sasa ili andiko Yesu anasema sikia, nimekuambia toka mwanzo injili ilikuwa sharti ianzie wapi? Israeli.
Sasa Yesu si ndo anamaliza, anawaambia nyinyi sasa msiende njia ya nini? Njia ya mataifa, endeleeni kuishia humo.
Ndiyo akawaambia sio ndeli kuishia momo, kuishia momo ulipata wapi?
Si hapa anavyosema basi shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yaani anavyosema humu humu namaanisha kwenye mada tunayoongea tunamaanisha Yesu alikuwa anataka waishie Israeli.
Hakuwa na maana waishie Israeli. Nimekuambia
Okay, basi mstari ndio tuendelee.
nasema hivi alivyowaambia kwamba afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
Ndio.
Nimekuambia toka mwanzo kwamba ni lazima injili ilipaswa kuanzia wapi?
Umesema Israeli.
Na hata ukisoma kwa mfano soma hiyo hiyo 10 hiyo nenda 23 kwa mfano.
23.
Swali imeendelea hiyo.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu kimbilieni mwingine, kwa maana nawaambia hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Naona hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana.
Wa Adamu.
Je, alikuja na alipokuja aliwaambia nini?
Basi bado hajaja.
Soma 28:18 Mathayo.
Okay.
Mpaka mwana wa Adamu ajapo alikuwa analenga baada ya kufa kwenye wafu. Soma hiyo. Alikuja 18.
28:18. Kumbe sisi tunajuaga Yesu bado hajaja, kumbe tayari ameshakuja. Yesu akaja kwao akasema,
Akafanya nini? Yesu na huko aliwaambia mpaka mwana wa Adamu afanya nini?
akaja kwao ajapo, akaja kwao
Na hapa akafanya nini? Alipokuja akawaambia aje mbaki Israeli.
akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mataifa yote ya Israeli peke yake.
Mataifa yote.
Unaona akaja kwao. Nimekwambia hapa mwanzo ilikuwa ni mission ya mwanzo. Walipaswa waanze na Waisraeli tu, ambao Waisraeli hawa ndio walikuwa na magano na Mungu, hawa ndio walikuwa wanajua siri ya Mungu, walikuwa na ABCD kuhusu Yesu Masihi na kuja kwake. Kwa hiyo ingekuwa wale watu wa mataifa walikuwa wako kwenye mizimu, yani wako giza totoro. Yesu Masihi ndio nini? Yani hawaelewi chochote, wala hawakuwa na agano lolote kujua hayo. Lakini Mungu aliamua kufanya agano na dunia nzima kupitia Israeli. Sasa walikuwa na agano, unajua siri hiyo, inabidi aanze na hao. Wakishaelewa hao wakaiva hawa, ndio wanakwenda kupeleka kwa wengine. Sasa ingekuwa ni maajabu wanaojua ABC ya Masihi unawaacha, unakwenda watu ambao ni giza totoro. Na ndio maana hata Matendo ya Mitume 11:19 alitoa Kesedee kwamba unaona walipotawanyika walihubiri, hawakulihubiri neno isipokuwa kwa Wayahudi peke yao. Alitoa hilo andiko.
Ngoja nisome hilo andiko.
Matendo ya Mitume 11:19 pale
11:19. 19 anasema, basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotukia kwa habari ya Stefano wakasafiri hadi Foinike na Kipro na Antiokia, Wasilihubiri lile neno ila kwa Wayahudi peke yao.
Akasema unaona hapa, kwa sababu Yesu anahusu Wayahudi peke yao, hawa jamaa walipokuwa na nchi za kigeni Kipro wakahubiri kwa Wayahudi peke yao. Kwa nini walihubiri kwa Wayahudi peke yao? Sababu ni ile ile. Yesu anafundisha wanafunzi wake mwenyewe ulimwengu wote mkahubiri Injili, Marko 16:15. Hata hivyo mara nyingi Paulo na wafuasi wa mapema walihitimisha kwanza kwa Wayahudi. Sababu ni kwamba Wayahudi walikuwa wanaojua maandiko ya kale, Torati na manabii. Hivyo kulikuwa na msingi wa kiakili na kiroho wa kuelewa kwamba Yesu ndiye Kristo aliyeahidiwa. Hii ilifaa kama hatua ya kwanza ya kuhubiri Injili, kuunganisha alama za Agano la Kale na ushuhuda wa Yesu. Ndio maana walikuwa wanakwenda kwa Wayahudi peke yao. Sasa umeenda nchi ya kigeni, hawana taarifa zozote kuhusu Yesu. Wanaabudu mizimu, wanaabudu miti, yani ni watu ni kama, yani kwa lugha nyepesi jana wanasema ni watu pori. Jamani, Masihi alikufa. Masihi ndio nini? Yani hawakuelewa kama chizi tu. Masihi ndio nani? Lakini Myahudi ukisema anaelewa, maana alikuwa anajua. Ndio maana walikuwa wanaanza kwa Wayahudi kwanza, walikuwa ni waagano, kwa maana kwamba Mungu ataanzia mission kwenu. Kuna injili lazima ianzie kwenu. Hiyo ndio ilikuwa maana yake. Hebu soma Yohana 10:16. Alipoambia mwende kondoo aliyopotea, je, ni kondoo hao waliomhusu Yesu peke yake au alikuwa na kondoo wengine? Soma Yohana 10:16.
Yohana 10:16. Sawa. Mstari wa 16 anasema,
Anasema 10 tumesoma ile Mathayo ile 10:15 alitoa Kesedee, shikeni njia kuandaa kondoo aliyopotea nyumba ya Israeli. Je, Yesu alikuwa na kondoo peke yao wao au alikuwa na wengine nje ya Israeli? Aliamua kuanzia mission Israeli kwanza.
na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwapo kundi moja na mchungaji mmoja.
Naona maneno haya. Na kondoo wengine nao, yani kwa maana sio Waisraeli ambao sio Waisraeli. Kutakuwa na kundi hili, sio mawili tena. Utaangalia kwenye Filipi anasema Yesu aliondoa kiambaza cha kati kilichotutenga tukawa kitu kimoja katika Yesu.
Okay.
Aliondoa kiambaza cha kati, Yesu akakiondoa. Tani kwenye Filipi kundi na kondoo wengine nao ambao sio wazizi hili, kwa maana wasio Waisraeli kutakuwa na kundi hili na mchungaji huyu. Ndio utaenda kwenye Sefania alikotoa Kesedee 3:9 kwamba lugha safi ni Kiarabu. Maskini ya Mungu hajui chochote. Takwenda huko.
Sawa, sawa.
Sasa
Wakati tunaendelea na hapo tunaposema, tunarudi kwenye ile ambayo anasema waende mataifa yote. Kama vile unavyosema, tunaangalia muktadha. Tunaona Israeli mataifa yake yote yalikuwa jumla 12. Israeli na mataifa 12 ndio mataifa yake yote. Na wenyewe wakisema tunatumia huu muktadha, tunaileta hapa kwamba aliposema mataifa yote alimaanisha mataifa yote 12 ya Israeli. Tutakuwa na wapi pa kupingia ikiwa tunatumia hii habari ya kusema bwana kuna muktadha, angalia huku tangu ilikotoka, kama Yesu huko kwa alikotoka.
hakuna mataifa 12 ya Israeli, unapata wapi? Taifa ni moja tu, ila lina makabila 12.
Okay.
Taifa ni moja la Israeli linaundwa na makabila 12.
Okay, kwa hiyo hakuna mataifa 12 ya Israeli.
Hamna mataifa. Huwa kuna makabila. Hata Tanzania sisi tuna makabila mangapi? Taifa ni moja Tanzania linaunda makabila kama 120. Ndio wanaunda taifa hili. Kwa hiyo hakuna mataifa 12 ya Israeli, bali kuna makabila tu. Na makabila sio taifa. Tanzania tuna makabila 126. Utasema ni mataifa 126 Tanzania? Ni makabila 126 yanayounda nchi yetu Tanzania. Kwa hiyo Israeli ni taifa moja linaundwa na makabila 12. Kwa hiyo injili ilikuwa sharti ianzie kuhubiriwa Israeli. Ndio walikuwa na misheni na taarifa kuhusu ujio wa Masihi na Kristo. Mataifa walikuwa na habari.
Sasa mwalimu,
Sasa ushahidi nakupa maandiko.
ngoja kwanza, tumetoka hapo Yohana, tunaona Yesu anasema na kondoo wengine anao ambao sio wa zizi hili. Yesu ameshaondoka duniani, tunaona wale wanafunzi wake wanaanza kuingia kwa Wayahudi kuhubiri neno kwa Wayahudi peke yao, wakati Yesu tayari alikuwa ameshawachanganya. Hii nayo inakujaje? Je, walikuwa wanatii neno lake la kwamba wawahubirie wa Israeli au nao walikuwa wameamua tu kukenguka au kuwazia hivyo kama unavyosema?
Ile ndio maana ukiangalia muktadha wa ile Mathayo Matendo 19, soma muda utoshi, ungesoma sura nzima ungeona. Walikuwa wanahubiri injili maeneo mbalimbali kwenye mito tofauti tofauti. Baadaye ikatokea dhiki, Wayahudi waliompinga Yesu hawataki Yesu, wakaanza kuwaua.
Okay.
Hebu soma kwanza uone hiyo. Ndio baadaye wakakimbia kama wakimbizi diaspora. Kila mtu akakimbilia, aliyekimbilia Kenya wakati huo, alikimbilia Uganda wakati huo, natumia mfano mwepesi. Wakaanza kuhubiri kwa Wayahudi ambao walikuwa na nini? Na ABC kuhusu ujio wa Masihi. Mchezo ulikuwa bado ni ule ule.
Yaani mimi swali langu ni Yesu tayari alikuwa tuseme ameshachanganya kwamba sasa hivi sasa ameshafufuka vile ndo amesema nendeni mataifa yote, na yeye pale pale anasema na kondoo wengine anao ambao sio wazizili. Kwa hiyo wanafunzi wake wanajua kabisa hata kondoo ambao sio wazizili wanaweza kuhubiriwa. Je, inakuwaje huko alikokuwa anaenda alikuwa anaenda kuhubiri kwa Wayahudi peke yao wakati Yesu tayari alikuwa ameshachanganya mapema? Yaani kabla hajaondoka yeye amechanganya. Sasa baada ya kuondoka wao wanaanza kuhubiri kwa Wayahudi peke yao.
Haikuwa na maana kwamba hao kwanza walikuwa wanahubiri, hawakuwa kwamba ni wanafunzi mitume 12. Walikuwa ni wanafunzi wa fasi. Hao ndio waliotawanyika kwenda diaspora baada ya dhiki. Hebu soma sura nzima kwanza uone.
Yaani hiyo kwenda diaspora sina shida nao, tufanye basi walienda hata Marekani. Kwa nini kule wakaanza kuhubiri kwa Wayahudi peke yao?
Yaani nimesema walianza kwa Wayahudi peke yao kwa sababu wao ndio walikuwa ni wepesi, udongo mwepesi wa kupanda mbegu ikaota.
Ndio swali langu lilipo.
Unapokwenda kuhubiri hata leo Yesu ameshatuagiza, angalia nyumba itakayopokea ujumbe wenu, hiyo ndio mkae hapo. Kwa hiyo walianza kwa Wayahudi peke yao, ulikuwa ndio udongo mzuri wa kupanda mbegu ikaota, maana hawa ndio walikuwa wanajua habari ya Yesu ABC. Lakini ukiendelea hiyo matendo baadaye, baada ya kukaa muda mrefu kule, walianza kuhubiri na watu wengine wakampokea Yesu. Matendo nzima ukisoma kuanzia 11 na kuendelea mpaka 20 utaona alivyohubiri mataifa mbalimbali na watu wakamjua Yesu. Lakini walianza na Wayahudi. Hata leo hivyo ndivyo ilivyo. Ndio maana walianza kwa Wayahudi ambao walikuwa na ABC kuhusu Yesu. Baada ya hapo ikabidi wahubiri maeneo mengine, na ilikuwa ndio utaratibu wao. Wakifika eneo wanaanza na Wayahudi waliokuwa na ABC. Wakishaelewa wale wanaunganisha nguvu kuhubiri watu wengine. Ilikuwa ni hivyo yani, utaratibu ulivyokuwa, na mpaka leo utaratibu unakuwa hivyo. Unapokwenda kuhubiri unaangalia watu wenye mwelekeo na wenye kuelewa.